Akaniambia, Manka mwanangu, niombee. Tuko kijijini kule. Niombee Manka, mimi natamani nipate eneo ambalo nitajenga kanisa la kuchukua watu 5,000. Mimi kwa jina la kwanza kabisa nyumbani walikuwa wananiita Manka. Manka Zakaria Ndosi, na baada ya kubatizwa nikaitwa Margaret Ndosi. Nimemfahamu baba huyu baada ya kuokoka. Niliokoka nikiwa binti mdogo. Baada ya kuokoka ndiye alikuwa mchungaji wangu
Mwaka gani?
mwaka wa 67. Mwaka wa 67 ndo niliokoka nikiwa tu binti, sio mkubwa sana. Nikaipenda kanisa sana. Niliokokea kwenye kanisa lile la tope, lile la kwanza ambalo lilijengwa mwaka wa 60 kwa historia niliyosikia. Tumekaa hapo kama mshirika, tukalipenda kanisa sana, akiwa yeye ndio mchungaji wangu. Kwa hiyo aliniongoza vyema, alinijenga, alijali sana. Alikuwa mtu wa maombi, na mara nyingi hata wakipanga maombi ya ziada ya washirika, mimi nilikuwa najipeleka tu kwa sababu nilikuwa na njaa sana. Nilikuwa najipeleka tu kwenye yale maombi, wazee wa kanisa wanapokuwepo na maombi, na mimi najipeleka huko kwenye hayo maombi. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye alinitunza vizuri. Nakumbuka siku moja nilimuuliza maswali. Sijui niseme yalikuwa ni maswali ya kitoto, kwa sababu nilikuwa na njaa ya kutamani kujua huyu Yesu ambaye ameniokoa. Mpaka nilimuuliza swali ambalo baadaye nilikuja kusema hivi nikoje nasubutu kumuuliza mchungaji, na wakati huo tayari alishachaguliwa kuwa askofu. Kwa hiyo akiwa mtu mkubwa namna hiyo unawezaje kumuuliza? Nisema si mchungaji wangu, lazima nimuulize. Nilikuwa na maswali mengi ya kumuuliza kuhusu Yesu, hivi Yesu alioa? Na kitu ninamshukuru Mungu, na nimepitia kwa wachungaji wengine, mtu huyu Mungu alimjalia kipaji cha ajabu, ambacho kipaji hicho alijali sana hata mtu ule wa mwisho. Manake wakati huo mimi nilikuwa ni kibinti tu, hata usingefikiri kwamba angeweza kukaa na kunisikiliza. Liza kumuuliza hivi baba, hivi huyu, nilikuwa na maswali yangu niliandika. Nakumbuka limoja nikamuuliza, hivi baba, eti Yesu alioa? Alinijibu vizuri sana kulingana na umri wangu. Akaniambia, Manka, huyu Yesu hakuoa. Kwa nini? Akasema hakuoa kwa sababu si watu walikuja wakamtesa, wakamuua. Huyo mke angemwachia nani? Nikaridhika. Nikaridhika kabisa, nikaona amenijibu. Hakuna swali ambalo nilikuwa naenda namuuliza asinijibu. Alafu alinipenda sana na alinijali kiasi ambacho mwaka wa 70 nilifiwa na mdogo wangu. Na bila mimi kujua kwamba kuokoka kwangu mimi ilikuwa ni kama pigo katika ukoo wangu, kwa sababu ukoo wangu ni wenye dini haswa, na walikuwa ni watu ambao walimpiga vita. Yeye ndo aliniambia mimi, kumbe mimi kuokoka kwangu ilikuwa pigo kwao. Kwao kwamba walikuwa wanapinga, lakini huyu ameokoka sasa kwenye ukoo wao, na kweli waliniinukia. Na baada ya kuniinukia, kunipinga sana, huyu baba, kuna siku ambapo huyu mchungaji wangu, kuna wakati mama alinifukuza nyumbani. Baada ya kunifukuza, ikawa bahati nzuri kulikuwa na mkutano wa Mzee Kulola. Basi wakati ule wa mkutano enzi zile tulikuwa kanisani kusaidia kupika, kufanya nini, nikaenda pale kidogo. Baada ya mama kuona amenifukuza, akaona kwamba sasa kazi zimemzidi, kwa sababu nilikuwa ndio kabinti kakubwa kakubwa, akaanza kulalamika kwamba nyie dini mbaya sana, Mmenipokonya mtoto wangu, mmenipokonya. Na mimi nikamwambia mama, wakati aliponifukuza nikamwambia, kwa sababu tulikuwa hatukai na baba, baba yangu alikuwa anakaa Arusha. Kwa kuwa alikuwa anakaa Arusha, nikamwambia mimi nitaenda kwa kina bibi, si umenifukuza kwa ajili ya kusikia maneno ya wale wakuu wa dini kwamba unaona sasa maisha ya mama anaishi anaachia mtoto anajiendea, kwa sababu tulikuwa tunaitwa manabii wa uongo. Na kweli nia yao walikuwa kama kuisalimisha kanisa kwamba ni roho mpya imekuja, kwa sababu wakati huo baba, huyu baba alikuwa na kipaji cha ajabu, akihubiri kitu kitakachotokea, yani kwanza uwezo ule wa kuhubiri, Roho Mtakatifu alikuwa kwa wingi, kwa wingi kiasi ambacho akihubiri hakuna kitu kinachobaki moyoni. Basi baada ya mama ile kunifukuza, nikaenda kanisani, nikakuta kuna shughuli ya kikanisa, nikakaa kule kanisani. Wiki moja ilipoisha tu, wakati wa mkutano, mama akalalamika, akamwendea mzee wa kanisa wake wa eneo letu, akamwambia, nyameninyang'anya, nyie dini mbaya sana, nyie kweli ndio maana yake wanakataza watu wasio wanaenda kwenye hiyo dini. Ule mzee wa kanisa akamwambia, kwani una shida gani mama? Kwa sababu hawakujua kwamba amenifukuza. Akasema ati niliongea tu kidogo, basi mtoto akaondoka. Basi ule mzee akaja akaniuliza, Manka kulikoni? Nikamweleza. Sasa akaone, nikamwambia na mimi sintoenda nyumbani, mimi nitaenda kwa bibi yangu, alafu yeye baba akija aje amwambie baba kwamba nimetoka nyumbani kwa namna gani. Wakaniambia hapana, usifanye hivyo. Mzee wangu wa kanisa akaenda akamuona huyu askofu wetu. Baada ya kumuona askofu, mimi namjua kama mchungaji wangu. Huyu mchungaji wangu akaja akaniambia, Manka, na nilikuwa nampenda na kumheshimu sana kwamba ni mpakwa mafuta wa Mungu. Yaani nafikiri kuna roho iliyokuwa ndani yangu ambayo nilikuwa namuona huyu ni kiongozi anayenifaa kabisa. Na ingawa nilikuwa tu msichana mdogo. Basi akaniita, tukakaa private kanisani. Akaniambia, Manka mwanangu, ndio mchungaji, ninakuomba kama mzazi wako mama anataka urudi nyumbani, tafadhali nakuomba urudi. Kwa sababu, ananieleza askofu, kwa sababu wewe kuokoka kwenye ukoo wa Kwandosi ni pigo kubwa sana. Nikashtuka, ala. Akasema hawa watu, ukoo wenu ni ukoo mkubwa ulioshika dini na wamefanya vita sana. Kwa hiyo usipoenda nyumbani, hawa watu wanaweza kuja kufanyia fujo kanisa na likaonekana ni halali, wanaweza kuja kwa fujo na kudai kwamba tunamtaka mtoto wetu, tumemuiba, na wakati ambapo ni mkweli mama amekufukuza. Kwa hiyo nakuomba Manka mwanangu, rudi nyumbani. Kamwambia basi mchungaji, sikujua. Mimi sikujua kwamba. Akasema wewe kuokoka kwenye ukoo wenu, yani ni kama Mungu amejibu maombi yetu kwamba wewe kuokoka ni pigo kwao, ndio manake wanakupiga vita. Kwa hiyo mwanangu, tafadhali kusalimisha kanisa, we rudi tu nyumbani, kwa sababu watakuja tena, wao watakuja kwa sababu wamenifanyia vita, wameshindwa, kwa sababu waliungana dini zote, makanisa ya Kiluteri. Ingawa ukiangalia kwa undani sana walifikiri ni dini mpya imeingia, kwa sababu wakati huo kulikuwa hakuna wokovu, ni giza tororo, yani ilikuwa ni giza tororo. Mtu kusikika ameokoka, unatembea njiani watu wanakuangalia, alafu sisi tulikuwa tunakaa mbali na kanisa, mtu anakuangalia mpaka unaishia, anakusindikiza kwa macho kwamba inawezekanaje mtu kuwa mtakatifu ukiwa duniani. Akisimama kuhubiri kanisani, anapopeleka mkono hivi unaona mwanga kama moto. Akipeleka mkono hivi, siku hiyo kanisa linafurika, watu ni kugaragara. Mtu yani hata hajui amechelewa nyumbani, hata hajui nini, yani ni kufurika. Huyu mtu kwa macho ya damu na nyama anaposema Yesu yu hai leo, akifanya mkono hivi tu unaona kama miali ya moto. Akifanya mkono hivi mpaka sasa nasema hivi, huyu baba ni nini? Ni nini hii? Basi nasema huyu ni Mungu. Na yani basi kanisa zima linabarikiwa, linabarikiwa. Yani watu wakitoka pale. Na dhambi ilikuwa ni kazi sana. Dhambi kuingia kanisani, utaanzia wapi?
Mchungaji mwenyewe alikuwa anatembea na uwepo wa Mungu. Kwanza unaenda kwa hofu kubwa kwamba nikifanya kosa la aina yoyote, nikienda kanisani nitagundulika. Kwa hiyo kwa kweli mchungaji alinijenga sana. Ikatokea miaka wa kanisa wakati huo likawa yeye baada ya kuwa askofu likasimamiwa na mchungaji mwingine. Kwa hiyo akiwepo nyumbani anatoa huduma pale kanisani. Akiwa amesafiri, kwa sababu alikuwa anasafiri sana kwenda huko na kule, alikuwa anasafiri sana na anasafiri kwa ajili ya kazi ya Mungu. Alimwachia mchungaji mwingine alikuwa anaitwa Naftali, naye alikuwa anatuongoza vizuri. Kwa hiyo tuliendelea. Baadaye ilitokea akiwa Marekani, mama akiwa nyumbani, kwa sababu ya ule upendo wa Kikristo wa ukweli. Siku moja nikaaga nyumbani, mama, naomba ruhusa niende kwa mama mchungaji wangu nimpelekee kuni. Nyumbani na kwa mchungaji kulikuwa mbali. Mamangu akakubali, akaridhika, kwa sababu baada ya mchungaji kuniambia urudi nyumbani, mama naye aliweka masharti yake. Akakubali niwe na sali, lakini nisiwe naenda kwenye mkesha, kwa sababu tulikuwa tunaenda kwenye mkesha, na nikienda mkesha hakuna kulala huko. Nikasema lazima nirudi. Kwa hiyo ilikuwa mkesha ikifika, tukimaliza tu ule mzee wa kanisa na alikuwa na dada zake wengi wakuwa wananisindikiza kwa kuja nyumbani. Kwa kweli kuanzia hapo mama hakuleta tena fujo. Alafu sasa kumwomba mama, mama naomba ruhusa niende nikamsalimie mama mchungaji. Akaniambia sawa. Nikachanja kuni zangu nikafunga, nikaenda moja kwa moja kwa mama mchungaji, kwa sababu mchungaji hayupo, yupo mama. Baada ya kuangusha ile kuni, mama mchungaji akanyanyua mikono kumshukuru Mungu kwamba nimepata mtu wa kuja kunisaidia hapa nyuma, kumwachia nyumba ili aende hospitali. Basi kweli akaniachia pale nyumbani, nikakaa na watoto. Mama akaenda hospitalini akajifungua, Mungu akamsaidia, akatolewa pale akapelekwa hospitali ya Machame, akatolewa Machame, akaletwa KCMC. Baada ya kutoka KCMC, papa KCMC wakamwambia tatizo hili natakiwa mtoto amalize miezi 3 ndio aje afanyiwe operation. Mama akarudi nyumbani. Aliporudi nyumbani ikabidi sasa siwezi kwenda nyumbani, siwezi kumwacha tu hivi. Nikarudi nyumbani nikaomba ruhusa. Nikaja. Mama akakubali, akasema sawa, nenda kamsaidie. Nikaenda nikakaa nikafanya kwa moyo wa kupenda, nikijua ya kwamba lazima hapa nitapata baraka isiyokuwa ya kawaida. Nikakaa pale, Mungu saidia, baba akarudi. Baba alifurahi sana, akatoa shukurani ya kutosha. Sasa baba aliporudi wakaanza kumshughulikia ule mtoto, kumpeleka hospitalini. Sasa ikabidi mtoto alazwe. Alipolazwa ikalazimu mimi niende kukaa na mtoto hospitali. Na muda tukiwa tunaishi na huyu baba, kuna mambo mengi wakati tupo tu na mama. Wakati baada ya kukaa hospitalini, mtoto akafanywa operesheni, wakawa wanakuja wananiona. Baadaye mtoto akapona, akarudi nyumbani. Huyu baba alikuwa na vitu ambavyo mimi kuona hili kanisa lilivyo, yani mara kuja kulikuta hili kanisa hivi lilivyo, manake baadaye nikuja kuolewa nikakaa mbali, alafu pia nikawa nimeolewa na mchungaji. Ametulea kwenye uchungaji, ametulea katika maisha ambayo yani huyu baba upendo wake ulikuwa mkubwa sana, kwa sababu huu upendo wake ulikuwa umenigusa mpaka baada ya kutoka nyumbani kwake nikawa nimetoka nikaja huku mjini Moshi, kwa sababu nilikuwa na shida pia ya baridi ya miguu, ikanisaidia na sikupenda kuachana na watumishi wa Mungu hapa kwenye ile kanisa. Hapa hili ilikuwa kanisa dogo, ilikuwa inaitwa nani Temple, sijui Calvary Temple, sijui ilikuwa inaitwa ajabu. Hapa ilikuwa kanisa dogo, na hapa ilikuwa mchungaji Kimaro. Baada ya mtoto kupona na baada ya kurudi kuruhusiwa nyumbani, baadaye nikawa nimekuja huku Moshi. Na huku Moshi nilikuja kwa kutafuta kazi. Baada ya kutafuta kazi nikaamua sasa nikae, nikamwomba mchungaji, naomba nikae nyumbani kwako. Bahati nzuri ule baba naye ananifahamu vizuri kwa sababu wametoka sehemu moja hiyo hiyo.
Ya hapo nani au kule nyumbani. Akanipokea vizuri, tukakaa nikawa mshirika wa hapa kanisani. Sasa kuna wakati tulikuwa huyu baba alikuwa na kitu cha ajabu, sielewi. Yaani alikuwa hana mtu mdogo wala mtu mkubwa. Yaani mtu akiokoka, yani alikuwa ni mtu ambaye ungeweza kumuingia na kumweleza hata ukiwa na shida ya namna gani na anakutatulia. Huyu baba kuna siku moja, kuna Biblia za Gideons ziliingia, zikawa zinagawanyishwa watu bure. Sasa nikawa niko nyumbani kwake, akaniambia, Manka, mimi ninaguswa sana huyu baba, huyu askofu, ninaguswa sana. Mtu mmoja ametengeneza hizi Biblia, amesambaza duniani pote bure. Akaniambia, Manka mwanangu, niombee. Tuko kijijini kule. Niombee Manka, mimi natamani nipate eneo ambalo nitajenga kanisa la kuchukua watu 5,000. Alafu sasa mimi nikamwambia, baba, sasa hicho kiwanja kitapatikana wapi basi huku mjini kulivyo? Akasema, Manka, natamani sana kwamba Mungu anisaidie, niombee tu Manka mwanangu, niombee tu. Mimi natamani nijenge kanisa litakalochukua watu 5,000. Katika kanisa letu kama mtu mmoja anaweza kusambaza Biblia ulimwenguni, kugawia watu bure, inakuwaje mimi nisiweze kufanya kitu kwa ajili ya ufalme wa Mungu? Akaniambia, Manka, niombee. Niombee tu Manka, Mungu atakuja kunisaidia, lazima, yani ni lazima nitafanya kitu kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Nishangaa. Na alafu sasa kwa kuwa nimekuwa mke wa mchungaji, nimeolewa mikononi mwao. Nakumbuka harusi yangu nienda kufungia kijijini, kutoka hapa nienda kufungia kijijini, walihusika na harusi yangu kama nini. Hata vyombo, unajua enzi ile ya zamani kulikuwa kuna uwezo wa kununua mavyombo ya kulia chakula, vyombo vilikuwa vinachukuliwa nyumbani kwako vya kutenga kwa wageni maalum. Kwa hiyo harusi yangu ndio yeye alisimamia vizuri kabisa. Kwa hiyo utaona ya kwamba huyu baba alikuwa na vipaji vya ajabu. Kwanza alitupenda. Ukija kwenye huduma ambayo nimeolewa na mchungaji, huduma yetu ameilea sana. Kama ni kufundishwa maongozi, mume wangu anasema, jamani, mimi hivi nilivyo, Askofu Lazaro amenifundisha maongozi. Na mara kwa mara, kwa sababu tumekuwa kama tuko kwenye chungu kimoja, mara kwa moja ukifika mkoa huu umekanyaga hapa kwanza, anasema ukikanyaga mkoa huu nyumbani. Kwa hiyo tulikuwa tutoke popote tutakako kwenda, lazima tuende nyumbani. Na nyumbani ilikuwa ni pale. Alikuwa ni mkarimu kiasi ambacho ninakaa ninatafakari, nasema jamani, huyu baba mbona alikuwa wa ajabu. Ukarimu wake nikiutafuta sasa hivi ni wachache walionao. Alafu ile ni kama ilikuwa kipaji, alibahatika kupenda watu wa aina zote, uwe tajiri, uwe maskini, uwe mtu wa hali ya chini, upendo wake uko pale pale. Manake ukiangalia mimi nilipofiwa na mdogo wangu, kweli nimeacha jambo kubwa sana. Nilipofiwa na mdogo wangu mwaka wa 70, nikiwa ndio kabinti, hata nilikuwa sijaenda nyumbani kwake. Aliposikia ule binti amepata msiba, alafu huo msiba Jumapili aliaga wageni wake wazungu, akawaaga akasema ngoja nikimbie nikamwona ule binti kula amefiwa na mdogo wake. Baba wa watu alikuja titi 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 titi, akakuta, ndio akakutana na ukoo wetu. Ukoo wetu sasa umejaa. Akaja na pikipiki yake akafika. Wanamjua kwamba huyu ni askofu wa Warokole. Alafu kasichana tu kako hapa. Alipokuja akatusalimia, akaingia ndani. Sijui ile ghadhabu, sijui waliokuwa nayo.
Babangu mmoja akasema, Manka njoo hapa, njoo hapa Manka. Nikatoka, nikashangaa, ni mgeni wangu amekuja kunipa pole, alafu kwa nini wananiita kwa ukali hivi? Nikafika, wakaniambia huyu mtu amekuja kufuata nini? Nikawaangalia kwanza, nikasimama kwanza, nikataka kuwajibu, nyie mmekufuata nini hapa? Nikasema, nikisema hapa haraka haraka nitaonekana sina adabu. Nikapumua kwanza, nikarudishia pumzi. Nikawaambia amekuja kunipa pole walipopata habari nimefiwa na mdogo wangu. Wakasema, mama, samahani, hatukujua kwamba amekuja kuwapeni pole, kukupa pole. Si tulifikiri labda kwa kuwa unasali huko labda kuna vitu ambavyo ulivyonavyo ndo amevifuata au sijui imekuwaje yeye kuja hapa. Nikarudi tukaongea na askofu wangu tukamaliza. Ule askofu wa watu akaniambia, Manka, samahani sana, tungekaa pamoja, tungeomboleza pamoja. Hapo unajua ni kabinti na ni kijijini pale, kijiji hapo pote ni mimi nilikuwa ndio nimeokoka tu. Kulikuwa na huyo mzee wangu wa kanisa alikuwa mbali kidogo. Alikuwa kutoka hapo kwangu mbali kidogo, kwamba tulikuwa tunahesabika, tulikuwa tunahesabika binti mmoja mwingine na huyo mzee wetu wa kanisa anaitwa Ngunda, pamoja na wadogo zake wawili wa kike na mimi. Ndio tukitoka hapo tunatembea masafa marefu kwenda kanisani. Sasa wao walishtuka sana kumuona askofu anakuja muangalia mtoto huyu. Baada ya yeye kuondoka, ushuhuda ulikuwa mkubwa mno. Kila mtu anasema, ha, hii ndio dini ya kuja kumuona huyu mtoto, huyu naye ni wa kufuatwa na askofu, huyu naye ni wa kufuatwa na askofu. Sasa wamama wanasema kama ni kuokoka ndivyo kulivyo, aise bora kuokoka. Kama wanaweza kumfata msichana mdogo namna hii, tunamjua huyo ni askofu wa Warokole. Inakuwaje askofu wa Warokole aje kumuona kabinti tu, sio hata mama yake au babake yuko kwenye hiyo dini? Kwa hiyo ukawa ushuhuda, na hilo ilinipa furaha kubwa kwamba mchungaji wangu ananipenda mpaka amekuja kuniona. Alafu alivyofika tu akakutana na ukoo mzima, wale waliokuwa wanapiga vita wanakataa katu katu, wakionekana kama ni nabii wa uongo, wapo mpaka wewe fikiri, walipomwona tu haraka wakaniuliza, njoo tuambie huyo amekuja kufuata nini hapa? Mpaka na mimi nikajisikia kukasirika, nikasema hebu usije ukaonekane huna adabu, nyamaza kwanza. Nikanyamaza kwanza, kale ka uchungu pamoja na uchungu wa kilio. Nikamwambia amekuja kunipa pole kwa kuwa nimefiwa na mdogo wangu. Ah, samahani, hatukujua hilo. Kwa hiyo ushuhuda wa yeye kuja pale nyumbani kwa wazazi wangu kunipa pole kwa msiba ulikuwa ni ushuhuda mkubwa. Baada ya yeye kuondoka tu, watu kila mtu wakawa wanaongea wanaongea, na hilo lilimfanya mamangu akaokoka. Sio rahisi sana askofu kuja kuona mtu mdogo namna hii, mtoto tena. Sio kwamba yuko na baba na mama alafu mtoto maskini. Sio kwamba hata ni mtoto ambaye ni tajiri, hamna. Mtoto maskini. Yani siwezi kusema kwamba tuko maja, hamna, nilikuwa maskini tu kwa ujumla. Anakuja kutuona. Kwa hiyo huyo baba Mungu alimpa kipaji kisichokuwa cha kawaida cha kujali hata wale walioko jaani, tuseme wale walioko kule jaani kule chini kabisa, aliwathamini kama watu wa Mungu na aliwaheshimu. TV ya kwanza alitununulia yeye. TV ya kwanza wakati ile watu wanahangaika, hasa wakati wa kifo cha nani cha huyu rais wetu wa kwanza. Watu sio walikuwa wanahangaika hangaika, sijui nyumba ya nani iko huko. Yaani huyu baba alipokutana na mchungaji akamwambia, Samson, vipi? Asema, bwana, wakati wa kifo hiki cha huyo mzee tulikuwa tunaenda kwa majirani. Haiwezekani. Wewe unafanya kazi ya Mungu. Tip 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 mpya. Akatununulia TV ya kwanza na iko kumbukumbu nyumbani mpaka leo.
Mpaka leo.
Yes, kabisa. Mpaka leo tunayo kumbukumbu, ilisha choka, ipo tu, tunasema hii ni kumbukumbu mtumishi wa Mungu alituzawadia.
Sasa miongoni mwa vitu ambavyo pengine utavikumbuka, kwa sababu umesema uliolewa na mchungaji na umeolewa kabisa kama uko kwenye mikono yake, pengine wakati unaingia kwenye huduma, umeingia kwenye huduma na kitu gani ambacho ulikipata kutoka kwa Askofu Immanuel Lazaro?
Maombi.
Maombi baba. Maombi, kwa sababu kwa kweli Askofu Lazaro alikuwa muombaji sio mchezo. Mchungaji, sijui nisemeje, niseme kwa kiwango ambacho kile ni kipaji. Alikuwa na maombi huyu baba usiku. Nakwambia kanisani, mimi nakwambia akipanga maombi na wazee wa kanisa, na mimi nilikuwa najipeleka humo kwenda kuomba na mimi. Nakumbuka wakati fulani natoka nyumbani, nakuja tu mwenyewe huko kanisani kuja kufanya maombi, namkuta mchungaji huko kanisani anaomba kule kijijini. Na kwa sababu maisha tulioishi sana naye ni kijijini, sio hapa mjini. Kwa hiyo huyu baba alikuwa ni mtu wa maombi, na ile nilijuaga tu ndio tabia ya wachungaji. Hata mme wangu hata akiulizwa anasema mke wangu ndo alinifundisha maombi, lakini mimi nilijifunza kwa nani? Kwa baba askofu. Kwamba yani tena nikiona mchungaji amekaa kaa bila kwenda kwenye maombi, namwambia baba, naona hapa si sawa. Maombi, maombi. Baba alinifundisha maombi. Natoka nyumbani nakuja mwenyewe mwenyewe tu maombi yangu mwenyewe mwenyewe. Nakuja naingia humo kanisani ninaomba. Saa ingine unakuja unamkuta mchungaji yuko kule ananena, amejaa, amefurika, amefurika. Saa ingine tulikuwa wasichana wanne, tulikuwa tunajiamulia kuja wenyewe kanisani. Sio siku ya matangazo ya kwamba leo ni mkesha. Tunaamua wenyewe tu wasichana, tunaamua tunakuja kanisani. Tukija tutamkuta askofu yuko anapiga maombi. Kwa hiyo kitu kikubwa ndicho jifunza kwa huyu baba, ukarimu na maombi. Maana yake nilikuwa naona hakuna hata kwenye utumishi wetu mambo mengi tumefanikiwa, lakini chanzo ni baba. Hawa wachungaji wa sasa hivi tulionao, kitu kikubwa wajifunze kutembea na uongozi. Huyu baba aliyelala alitufundisha mno uongozi, jinsi Mungu anatembea na viongozi. Alafu pia maombi. Alafu jamani, hakuwa mchungaji wa kuongea porojo jamani. Kute baba askofu anaongea mambo yasiyo sahihi sana. Utatuma utani utani. No. Hata siku moja utamsikia, sikumsikia baba askofu huyu akiongea mambo ya utani utani. Akisema kitu ni halisi ni halisi. Na aliheshimu sana wadogo kwa wakubwa, na ukarimu na upendo. Aliwatupenda sisi kama watumishi, alitupenda hati, ni alitupenda hasa. Yuko tayari kwa gharama yoyote mtumishi wa Mungu aliyekuja mbele yake, kwa gharama yoyote yuko tayari kumshughulikia, yani yuko tayari hata kukufata hata stendi kwa jinsi moyo wake ulivyokuwa. Kwa hiyo mimi ningesema kwa wachungaji wetu tulio nao, kutembea na maongozi, kutembea na maongozi, alafu tuwe wachungaji wakarimu na maombi. Tusiwe wachungaji wa kuropoka tu kwa washirika. Yaani ukisema neno kweli iwe ni kweli iliyonyooka. Baba huyu alikuwa hasemi maneno ya kupindisha, never. Yaani anaongea sijui maneno ya akisema hivi limeenda hivi, limenyooka kabisa yani.
Na nipende sasa tunapokwenda kuhitimisha, neno kwa familia ambao wamempoteza sasa askofu pamoja na kanisa kwa ujumla.
Mimi kitu ambacho ningeongea na familia ni mema mengi wameyaona kwa baba yao, na hayo mema ili kuyaenzi wamche Mungu, kwa sababu baba yao alikuwa mcha Mungu 100% na mhubiri mzuri aliyependa watu wamjue Mungu, wamgeukie Mungu, wasimame kwenye imani, wasiyumbe kwa chochote kile. Pamoja na kanisa lake, kanisa aliloliacha, kanisa tufate nyayo, tusimame katika maongozi. Baada ya kusimama katika, tupende kuhubiri Injili kuliko kitu kingine chochote. Yaani tuwe na moyo kama huyu baba wa kumsema Yesu kama alivyo. Ndio kitu ambacho ningependa kujiambia familia kwamba familia hata iwe usiku iwe mchana, Wasiache imani hii ambayo baba yao amewaachia ya kumcha Mungu na kuwa na maombi na kumtumikia Mungu kwa moyo wa kupenda. Huyu baba alikuwa anamtumikia Mungu kwa moyo wake wote, hakuna kitu alichobakiza. Hakuwa mtu wa kujirundikia. Angekuwa ni mtu wa kujirundikia, angekuwa tajiri mkubwa sana, hata kanisa kama ile asingeweza kulijenga. Lakini kwa sababu alimpenda Yesu na akataka afanye vitu kwa ajili ya ufalme wa Mungu, ningeomba watoto wake wasiangalie ya dunia, waangalie kusimamia imani ambayo baba yao amewaachia.
Asante sana mama.
Asante mwanangu.